Mkurugenzi Bitaoza, hapa ndo umefika sasa. Mimi ndo Mswahili. Mimi ni mtu wa watu.
Mie nilikuwa natafuta ule mutu mwenye anayua maneno ile maneno matamu, maneno asali ile. Unafika fasi hivi unasikia kila mtu anasema ah ah, Hamisa sina makosa tu.
Aisha makini nakwambia bale ba mama kwa bachingazi bote batamu.
Mimi nakuelewa.
Senu bakivala mnasema mwili kikuya mbone mtatuua hii siku. Juu nikikwambia unarwinja suko rafiki yangu. Sina droit kukwambia. Eh.
Ushamlaumu sikia?
Cheni mfe.
Eh?
Cheni mfe.
Ejide ni nini mtoto wangu? Tangu baba yenu alikufa, leo hamuna msikilizano munyumba. Leo mnakuwa nagombana nyinyi kwa nyinyi. Nimifanyie nini? Baada ya vita batamitilia nini? Tangu baba yenu alikufaka, leo tunakuwa minyambio maya chemu kila siku mifando yote na wanatoka hemoroide. Nimifanyie nini tena? Eh?
Biko tunatakia maisha yabo kule mbele, batoto yabo Bulaya, bandugu yabo Bulaya, we ni Nyamugo, we ni Carrefour, bo biko tunazungaka mu Bulaya.
Mimi ndio sina makosa. Muko naleta mafarakana ya bure na wale wote wawili hawatawajua hata kitu kwa.
Bo. Vya maana sasa haya sisi tunajua na mimi.
Na mie saa hii niko enda kwetu. Badadangu bote na mamangu shie bote tuko nyuma Bitaoza vya dunia.
Masomo itakuwa bure. Gratuité hapi tuko tunaishi hapo. Gratuité hapi tuko tunaishi hapo Mswahili lakini. Joni kwa kitu tudanganya vile. Joni kwa tudanganya vile ti. Shia. Silikutuonea hii. Mushavimbisha tumbo muda tukumbuka tena huko chini. Mkishavimbisha tumbo mtakumbuka waliwapitishaka.
Mswahili.
Naam.
Unajua jana nakuita sasa. Juu tunafika sasa ile wakati yetu tulikuwa na ngo ya shebote. Si unaona kama kampanya inafika.
Ajali kabisa.
Napenda sasa unionyeshe ile yako uliniambia, unaniambia mie naweza. Je, natuma mimi nakuita hapa hivi.
Mimi nimekwambia mzee. Mkurugenzi Bitaoza, hapa ndo umefika sasa. Mimi ndo Mswahili. Mimi ni mtu wa watu. Maana inadhibiti watu wengi hapa mjini. Na niko maarufu sana hapa. Kwa naeleweka na watu wa kila aina. Yaani utapita 100% utapita. Maana usio na wasiwasi yoyote wangu.
Nakutumainia sana ndugu yangu. Juu mimi nakia chikutana inafika sasa wakati ya mie kuchangia mawazo yangu na batu sasa. Unaona hii dolari kwenye inakuwa leo. To yangu mie mkinipatia ile nguvu ya kwenda watetea kule kwa ngazi ya yule. Wananchi wetu wakinizogeza dolari ndio irudisha pale pale kwenye ilikuwa zamani. Unaona ndi pesa wakati ya papa mampo.
Acha kweli hiyo. Hapo sasa ndo utakuwa na maliza. Hapo sasa. Ai, hapo nagusa yani ndani ya nafsi ya watu sasa. Maana hiyo kikua hivyo. Maana dola, yani dola tena hamna. Yani dola itakuwa ni kwenye benki sasa sio? Makongo tu tunaweza kutumikisha.
Ndio.
Ah, wewe. Ah, umepita baba. Wewe umepita.
Haiko tu hili. Unakia jikutana hii vitu ya matransport. Inakuja fasi yao. Kila mtu inafaa akwe amezir ya kutembea naye mgari. Akiangalia mabitu ya ma réseaux sociaux.
Hapo sasa ndo yani hapo sasa. Kwa nini fikiria na hiyo? Ay. Na huko.
Pale kwa réseaux sociaux unakia jikutana sasa unaanza uza 50 unités.
1200 francs. Mais mie mkinizogeza kwa hii akili niko nawaza juu ya nchi yetu, 50 unité 500 francs.
Ay, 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 hapo namaliza. Hapo. Hapa Mungu tu. Mungu nakutakia Mungu akupe maisha marefu. Maana jinsi unagusia hapo. Yaani wewe utapita, yani 100% utapita. Ah! Yaani hapa tutakuwa kama vile nchi nyingine yani. Hakuna mambo ya usumbufu tena. Ah!
Sikumalizia pale.
Ehe.
Unakia kujikutana wazee, wajane, watoto mayatima hawana nafasi ya kulelewa. Napenda niwafanye nao walelewe vizuri, mzee anaishi naye kwa amani na salama.
Hiyo ni ukweli kabisa mzee. Maana Mungu akubariki tunakupe maisha marefu. Kiukweli mimi tafanya yote iwezekanavyo ili mradi ufanyaje upite tu. Mimi na uaminifu kabisa yani, na mimi yani tuna watu, na mimi na mke wangu ana watu, ana vigundi na vigundi na vigundi vya watu, mimi najua utapita.
Bwana Obedi,
Présent.
mie njo nilikuwa nakuita na nilikuwa nakuita, nilikusumbua sana, nilikuwa nakudéranger juu ya kitu kimoya, na nikizani unayua kusai tuko mu époque gani na tuko mu période gani.
Ndio, unajua tuko wakati ya makampani.
Très bien. Mkisu unayua ka tuko mu wakati ya campagne, na mie nilipostuler.
Na wewe postule.
Ndio.
Inaweza kuwa ya maana sana.
Sasa niko na besoin ya suppléant. Mi siyakuwa na mtu mwenye ateni nisaidia kwa vile. Kazi ya suppléant ni kazi ya sensibilisation mingi, eh? Na bongo ikuwe mingi kushinda ukweli.
Si unajua kama ile haiwezi kuwa na maneno kwanza mbele yangu kwanza mimi.
Ndio.
Juu mimi najua kwenye wewe huko maana kila kitu kitakuwa sawa. Mimi najua mimi kungambo yangu gisi ulipitaka tu ya mbele na hakuna ya maana yenye ulifanyaka.
Ndio.
Mimi najua hii turu utena kwanza nafanya gisi election iko nakuya, unajua watu iko mashida za mingi.
Ndio.
Sasa gisi mabilalo, makazi ya bajene mu quartier. Ili ukinitia wele fasi ndeza kuwa na gisi ya convaincre watu na utakuwa na problème juu ya kupita.
Mie nilikuwa natafuta ule mutu mwenye anayua maneno ile maneno matamu, maneno asali ile unafika fasi hivi unasikia kila mtu anasema ah ah, Hamisa sina makosa tu. Ukipita hivi Hamisa sina makosa tu. Eh? Juu mimi najua kama nilipita na makuta niko nayo. Si unajua kama shehe kule tunapataka makuta.
Mimi najua
Makuta ziko. Lakini uko najua kwanza bongo njo ikuwe ya nini?
ya mingi.
Bongo njo ikuwe ya mingi kushinda ukweli. Juu kwa kuconvaincre bale batu mugisi nilibadanganyaka. Na leo tena maélections njo mimi nakia kuya bananiona, mie huyu mubunge Hamisa sina makosa. Kwa kuba convaincre bale batu utafanya hivi.
Kwenye mie niko hakuna vitu vinaweza shindikana. Na kwenye wewe huko mimi najua kama hakuna shida inaweza kuwa pale.
Ndio.
Juu kwenye wewe ukipita hakuna kitu inaweza kuwa nguvu na wewe utajua shida zetu juu ni mtu mwenye ushapitia maisha ya shida.
Kadada mpenzi wangu, unajua hapa nina furaha hapa moyoni mwangu.
Eh.
Kadiri ninavyoona mimi mambo yanaenda kwa salama kwa upande wetu.
Ai bwana.
Si unajua kiukweli hii hali ya kupanga labda inataka kuisha.
Eh.
Hey.
Kivipi?
Oh. Eh bana, Mungu akisha kuchagua na kuchagua tu. Kwa hujua hata habari yote iko hapa hapa mjini yani.
Sio hata.
Hujui? Toba roho yangu. Hey. Yaani hapa hujui kama kampeni tajari.
Ndio.
Unajua?
Nayo.
Ah, sasa ndo kuna mbunge ambaye amekuja. Anaitwa Bitaoza vya Dunia, ananichagua mimi Mswahili namba 1.
Yesu.
Umenielewa?
Yesu.
Ameniambia eti Mswahili kadiri ninavyokujua wewe uko maarufu hapa mjini, unaeleweka na watoto wa mama wa baba wa kila wale unaeleweka nao.
Eh. Ndio. Aliua kukosea hata.
Nikamwambia mimi moja kwa moja unapita.
Mungu tumpe tena nini bwanangu Mswahili?
Yaani kifuraha furaha tu, kifuraha furaha.
Aisha pita.
Ndio kwa maana nimekwambia wewe mke wangu kadada. Eh bana, uhimize wadada, wa mama, marafiki zako wote wamchague Bitaoza vya Dunia namba 5.
Yesu. Aisha pita bwanangu. Aisha makini nakwambia bale ba mama kwa bachingazi bote batamu.
Mimi nakuelewa.
Unaona mambo ya kupanga inataka kuisha sasa.
Yesu inaisha. Mungu wanangu niko na raha.
Ni lazima tunanunua sasa nyumba yetu sasa binafsi.
Ninatenda Bulaya. Jina nani bwanangu Mswahili?
Mswahili.
Ninapita kadada Mswahili.
Kadada Mswahili.
Make bwanangu nakwambia pa niko na raha. Sio?
Nakwambia ameniambia badala ya kupita tu. Mimi atanipa kazi namba 1. Mimi ndo nasimamia nani mimi ndo kwenye kazi yake, mimi ndo nakuwa namba 1.
Ndio.
Unanielewa? Yaani hapa mambo ya kupanga sijui kama tutakuwa nayo tena.
Inaishi.
Inakwisha.
Yesu.
Ikibidi Ulaya tunaenda. Kadada na Mswahili.
Na mimi naanza ringa.
Kadada na Mswahili.
Wanangu, Yesu wa Mswahili babo tanibeba Bulaya. Ujina yako.
So unajua ule gisa ametutarajia tu hapa. Mambo ya nini ya hii katika nchi yetu hatubaki tena Ulaya.
Mungu wangu. Na mimi napanda mvio. Ujina ya nani ya wanangu Mswahili?
So unajua tena ndio kitu ambacho nataka nikwambia ni surprise. Yaani ni wajibu wewe uhimize, yani wajamaa wako wote, wakina dada wote, wamama wote. Kadiri ninavyokujua wewe kadada mpenzi wangu.
Aisha pita. Bale wa mama yote asode pale kwa machingazi. Aisha pita.
Unaona sasa?
Namba 1.
Na mimi nimemwambia unajua kadiri nilivyo mimi Mswahili, mimi namba 1 niko maarufu kabisa hapa mjini, maana naeleweka na watu wengi. Kwa kuwa naeleweka na watu wengi, moja kwa moja atapita.
Tayari.
Swahili.
Semaje?
Ndugu kipenzi.
Mambo ni aje? Mnapoa hapa?
Shida kwa tu hapa.
Mimi naona mnatulia kabisa, yani mnakula hewa tu kama kawaida.
Kama kawaida.
Sasa mnajua maana nikija tu hapa yani nakuja na kitu kipya.
Sasa nilikuona, nikaona kuya na kitu.
Sio?
Kitu tupatie ile kitu tusikie.
Nikija nakuja na kitu kipya. Kampeni tajari.
Ndio.
Tusha.
Nasikia vile yote.
Ah, tulisikia vile sana.
Na mnajua kama kuna baadhi ya wabunge wengi walishindwaga.
Nasikia kabisa.
Ndio, na kwa wale wenyewe walishindwaka, me walifanya mzuri makati.
Wenye walipitaga hakuna hata hiyo. Wanavimbisha tu matumbo,
Hakuna.
Tumbo tu, mikulu kukutana naka hivi.
lakini hakuna hata kitu kimoja ambayo walifanyaga nini? Walifanyaga.
Walifanyaka
Sasa na waombeni jamani, tufungue nini? Akili, macho yetu tufanye jitizame.
Ndio.
Tusikurupuke. Tuchukue wako chini ama hao walishindwaga watu wafanyaje? Tuwapandishe, tuwainue.
tuwainule.
Sasa kuna mubunge Bitaoza Byadunia.
Ah, nishamusikia wewe.
Wewe
Nishamusikia.
Ni wa mupya huyu.
huyo alikosaga ijapokuwa alifanyaga vitu vizuri.
Mbunge tushamsikia.
Hii ya leo sasa inabidi apite.
Ah.
Kama tupatia.
We. Sisi tunaanza kufa ku 5000 na nguo.
Basi mbunge leta tuko na watu
Tunakupatia. Somo lushe Kongo juu ya 5000.
Sikiza niwaambie. Unajua huyu mtu anakuja na mambo mazuri, eko na plani nzuri.
Sasa Mswahili.
Sasa watu ndo hawaonaji. Wanajua wakimwambia kwa ajili ya kitu kwa hivi anakurupuka, wakimwambia juu ya kitu hivi wanamdanganya kidogo anakurupuka. Lakini mtu ni nini? Ni akili. Huyu Bitaoza Byadunia iko na nini?
na
Iko na akili. Mafikira yake ni mazuri kabisa. Maana anasema nini kwa ajili ya nini hiyo nini to ya
Tu, kuzia pale Mswahili alikwambia vile?
akishusha tuto hakuna nafasi kwa tuta, hatuwezi kukosa msema.
itakuja ku 92 ndio itakuwa mambo.
Nonande. Sasa wakati ya mapo. Yeah.
Yaani mambo ya dola tena katika nchi
Mswahili.
Huyu mtu analeta vitu vizuri sana.
yetu hamna. Yaani ukiwa na dola yako unaenda kwenye benki, Makongo ndio inafanya kazi hapo.
Banke. Inatumika.
Dola tena hamna, marufuku.
Hakuna.
Jambo la pili kwa ajili ya communication. Communication hii vocha, MB vile vyote vinashuka.
Shapita.
Yaani 500, 500 francs. Unapata nini? Nani unité mia nani 50.
50 unité.
Unapata.
Mama.
Huyu ni mtu nani? Wajane anawatembelea.
Basi ule anapita.
Acha.
Mayatima anawatembelea.
Ya.
Vijana ambao hawana kazi atawapa makazi.
Alishapita huyu.
Ula alishapita Mswahili.
Ndio nawaambieni ndugu zangu, mfanyaje? Mfanye mchakato wote, yani yote iwezekanavyo. Muhimize watu wa huku na huku na huku wamchague Bitaoza Byadunia.
Ndio. Ya dunia.
Sai niko naita bibi yangu humu, namuita humu, namwambia, niko namfikishia habari kama shebote mwe kwetu nyuma Bitaoza Byadunia.
Sawa. Na mie saa hii niko enda kwetu. Badadangu bote na mamangu.
Shie bote tuko nyuma bitaoza vya dunia. Shie bote
Nyuma ya nini?
Bitaoza vya dunia.
bitaoza vya dunia.
Na mie niko na kuba rafiki yangu, makini kwa bambia mwachagulo le bitaoza.
Alafu na wewe Aliso.
Mimi na rafiki. Maisha tunakombolewa.
Sawa kabisa, mimi nawajua. Lazima tumuinue. Kama nimekuja hapa nimejua wewe una watu wengi, wewe una watu wengi, na wewe una watu wengi.
Sana.
Watu wiko wengi sana.
Na siku atakuja, muje kwa wingi kabisa.
Basi ni kusema bitaoza
Na wote tumchague nini? Bitaoza.
Ya dunia.
Namba ngapi?
namba 5.
Namba 5.
Basi ni haya tu nitaka niwafikishie ujumbe, mimi narudi zangu.
Basi tunashukuru, na mimi niko na ndugu yangu hapa walikia naangalia hapa kwangu. Tuko kwa tunaongea kuhusu mambo ya jamaa.
Sawa kabisa.
Nashukuru kwa hii nino.
Bitaoza nani?
Ya dunia.
Jambo wandugu. Majina nimeweka kwa jina la Daniel Obed Magloire.
Ndio.
Mbo, ni kila siku nilikuwa nawaambia nitawaletea mgeni, lakini mgeni mwenyewe amkuwa msha kumuona.
Ndio baba.
Ni mingi walikuwa najua ke bongo ndio mnasemaka. Eske mnaweza aminika ni kweli ndio mnasemaka?
Ndio.
Bo, sasa mnamuona, mnamfurahia. Bo, vya maana sasa haya sisi tunajua na mimi najua, yeye peke ataielezea. Atataja jina yake na atataja nini limuleta. Nikizani mnanisikia? Ndio. Tuko pamoja? Ndio. Bo, anatafuta kushimama kwa msaa waelezee. Ndio nataka nisikie makofi mnampigia.
Hamjambo wananchi. Hamjambo wananchi wote. Antuka leo niko na mafuraha sana kuwaona mnanipokea leo kwa shangwe na kivumbi na jasho.
Ndio mama.
Mnanifurahisha sana.
Ndio mama.
Tuko pamoja eh? Ndio. Kiukweli mie ni mwalimu eh? Nazoea sana tabia ya kwenda natembea tembea. Mnanifurahisha kwa sababu mnaona wananchi wananipokea. Sasa wananchi, mie ni candidate député provincial. Si mnajua leo faida ya badéputé?
Ndio mama.
Kazi yao ni nini? Asante. Yaani leo mie ni mwanamama, si vile?
Ndio.
Mama anajua kazi ya watoto wake.
Ndio.
Kazi ya watoto ni kuwatetea wajane, kutetea wanyonge, kutetea wale walioonelewa. Tuko pamoja wananchi?
Ndio.
Mimi najua leo badéputé watakuya huku na huku, si vile?
Ndio mama.
Batabadanganya na mazilipendwa, batabadanganya na manini ingine mnaendaka tena kule. Manake leo kila mtu atakuwa député fulani, tunaenda wapi? Kuma 5000. Lakini leo mwenye iko mbele yenu hakukuia juu ya nini? Juu ya zilipendwa alikatala. Sikukuia juu ya nini? Juu ya masenki mile.
Nilikatala. Juu ya nini nilikatala zilipendwa? Utavala sai zilipendwa, si vile?
Ndio.
Na kupatia zilipendwa unaivala. Kisha uko napiga kule kwa moto kule ya makuni. Uko napiga kazilipendwa kana lungula. Utabakiana tu na nguo moya? Ndio maana ilituma mie nakatala nini? Zilipendwa. Nikakatala tena juu ya masenki mile. Unajua juu ya nini? Kwa siku kuko mwenye anakulaka 1000 francs.
Hapana.
Itakuendelea.
Hapana.
Kumwezi unakulaka 1000 francs.
Hapana.
Mwaka moya utakula 1000 francs.
Hapana.
Sasa manda ya kandida inakuwaka miaka ngapi?
5.
Sasa unaenda kwa député, anakupatia makuta ngapi?
5000 francs.
Inasignifie nini ile 5000 francs?
5.
Très bien. Sasa unaenda kule banakupatia 5000 francs. Wananchi mfungule nini?
Masikio.
Banakupatia 5000 francs. Unafika siku ya kwanza unakula ile 5000 francs uliipata? Kisha saa naenda kule aisha pita, eh?
Ndio.
Unakamata telefoni unaanza aje? Nimeogopa na kuambia la pare. Ile 5000 francs itakusaidia kwa miaka ingine yote?
Hapana.
Wananchi, ni wakati wa nini? Wa maendeleo. Tunasikiana wananchi?
Ndio.
Mimi nabaambia tena, nabauliza tena, eske mwaka moyo unakulaka 1000 francs?
Hapana.
Jibu inakatala. Sasa ukienda kwa député anakupatia ile 5000, inasignifie 5 yake ya manda. Manake mwaka moya na ngapi?
1000 francs.
Miaka mbili na ngapi?
2000.
Miaka tatu na miaka ngapi?
3000.
Miaka ine na ngapi?
4000.
Na miaka tano na ngapi?
5000.
Kisha wewe ile 5000 yako uko nazunguka na unajua kama ni voix yako uliitumikia na ni droit bakupatie. Mnasababu wana Kongo wa wananchi. Leo mnafika mnatuona tunakuwa hapa, mnajua mie ndio nilipita sikataki. Na mtayua oh, huyu mama alipitaka alitudanganya. Hapana, mimi sikukuya kubadanganya. Nitabauliza, eske amkuyuaka kama corona ilikuwa wala hapana?
Ndio, tuliwaka.
Hamkujua corona?
Ndio.
Mulijua ugonjwa wa corona, eh?
Ndio.
Ndio ilituma mie sa vile mama yenu yuko hapa mbele yenu nisilete nini maendeleo.
Unatokea wapi, Jocelyn? Unatokea kulu mamangu alikuwa nituma. Unanenepa kwanza. Unawinja. Mama, kweli ninenepa, hebu leo mnaloga nani bafia mweka. Senu bakivala mnasema mwili kikuya, mbona mtatuua hii siku? Tunasema nini? Mimi nakwambia unapendeza, unanenepa. Kama ulipata garso yako mwanatoka Bulaya. Juu nikikwambia unarwinja, suko rafiki yangu. Sina droit kukwambia.
Kwa bana nitakwambia. Aujue baby kwa semekana mwe mwingine.
Binini?
Make ujue kama tuko mkampanye.
Unayua.
Maraba. Tuko mkampanye dada. Kuko député wa mupya alikuya.
Jina yake nani?
Ayasikia député bitaoza vya dunia. Ule député. Ah. Jana kuliona mpita kwenu na zilipendwa na 5000 francs.
Nilikuona jana ma 17.
Make ule député siua hata banichinje banitie wapi ule na njoo ule.
Kila saa vitaoza, nipite huku vitaoza, nirudie vitaoza. Si mwana muozeshi. Na mimi niko na wangu. Ule njo sina makosa. Dada, mashauri atakupatia tu. Shi peke tunapata chaleur ya kumuvote. Nyie ule ma 5000 francs. Anakupatia 5000 francs, anakupatia zilipendwa na chupa J. Munivote. Mtu mwanatoka muese anakuya na mimi nakuya munivote na munakuwa tu
Ila ikuone. Benzeni mko apata makuta, ni mko apata mashauri. Dada kwe maviko njo inzi zinafatana. Shiko kwa intérêt na ndio ule maneno yote afanya. Tachana na vile.
Maneno tu ya mzuri ule atabapatia 5000 miaka yake 5 anabatesa. Muko uzisha muko ndio maana muko naosha mainchi zenu ku 5000 francs na zilipeni.
Ninakuona ukiusha mainchi nakuona. Toka pale na
Yo yo ulo ulo.
Toka pale
Utakufa kimasikini.
Neve. Dadangu Chance. Niko pia kukuambia. Leo nakia na maneno ya mzuri sana ba dadangu. Chance. Neve. Dadangu, si mnajua kama kampani inaanza.
Tunayo.
Ninakia na neno mwa mzuri sana ba dadangu. Chance. Neve. Nakia na amaki bya mzuri sana.
Sasa viseme sasa na wewe. Wewe nini unatuambia vya neno useme sasa.
Neve. Niko na député wangu. Mtetezi wa wanyonge. Nasikia?
Bisi tumesa jina yake.
Bitaoza bya dunia.
Kakaangu.
Abo, vinao.
Hey, Yesu. Ule ashapita.
Unamjua? Ah.
Mimi namjua ashapita.
Ushasikia matata yake?
Ya Musa.
Meve. Ushamsikia?
Tena mfia.
Eh?
Election mfia.
Umfia hii tena?
Eh.
Njoo député wetu.
Kama ni wenu ni wenu, haiko wangu. Na mimi niko na wangu deputy.
Uko na wako?
Mama sina makosa. Eh.
Wako ndio nani?
Sina makosa.
Njoo. Amake ninakwambia député wangu wewe unataka nikoroga. Bitaoza bya dunia député.
Simangaikie na mimi niko na deputy wangu mama sina makosa.
Uko niko député wangu mama sina makosa kule kule kule. Hapana umu. Tena kuona leo mwa hii nyumba. Mimi ndio kakako mkubwa. Mimi ndio kakako mkubwa. Ni uko na hapa mko wangu. Eh?
Maana kitu nakafanya wewe unajisikia.
Nakwambia hivi, nakwambia. Koma na ule député kwa njoo nani? Wewe uko hata unataka niuza chunga hata nimalize sema vile.
Sitapata vyako, niko na deputy wangu mama Hamisa sina makosa.
Mama, mimi sasa kule kule na sina makosa yake. Nataka kulumiza mume meve.
La mimi watu na kila kitu wewe unaniambia.
Eh?
Sitafanya vile na vote mama wangu mimi napenda.
Upende upende. Utafuta vitaoza vya dunia. Mwa kama ndio mkuu wako mwa nyumba, utaona. Mimi na wewe. Meve.
Sitafanya vile usiniuze.
Sawa.
Kama nakumasika funga kinywa yako na wewe usina nisemesha.
Sikia ama ndio mloka ndio utavote bitaoza vya dunia.
Sita. Sitavote na vote mimi napenda. Kama nakumasika funga kinywa yako.
Watoto wangu ni nini? Eh?
Mama.
Amnisikie tena watoto wangu ni nini?
Mama. Iko sawa, umevenda kwa mkuu wa mwa nyumba.
Eh?
Mama, yuko amevesha kwa nyumba. Wewe kwa mkuu wa nyumba.
Kama wewe unajisikia biko hai.
Eh?
Sitafanya vile, sitavote ule, na vote mimi napenda.
Ejide mtoto wangu.
Mama.
Ase nini?
Sikia kwa jinsi hii pale kwa nataka nitawala humu.
Kama ile pale ile napenda, kama nakumashika kwa nitafanya.
Eh?
Ukoma.
Mama, uko kwa njimbia.
Merve mtoto wangu na Chance biko aina kaka yenu. Mko na fia nini?
Mama, sikia kwa nikwambie.
Eh?
Si unajua bitaoza vya dunia.
Namfahamu.
Député honorable mtetezi wa wanyonge.
Ndiyo.
Ameka mama ule wako naye.
Mama mnasema hivi sitavote ule kaka ananiambia na vote yangu mama sina makosa.
Eh.
Utavote sina makosa mama.
Ndio kama uko na fia watoto wangu.
Ndio.
Nini sasa? Ejide ni nini mtoto wangu? Tangu baba yenu alikufa, leo hamuna msikilizano munyumba. Leo mnakuwa nagombana nyinyi kwa nyinyi. Nimifanyie nini? Baada ya vita batamitilia nini? Tangu baba yenu alikufaka, leo tunakuwa minyambio maya chemu kila siku, mifondo yote na wanatoka hemoroide. Nimifanyie nini tena? Eh? Kwanzia
Hamjambo wana ndugu? Jambo. Hamjambo wana ndugu? Sira, sira. Sira, sira. Mnajua toka zamani kabla kisiliwaambia mimi, mnajua Mswahili wasizungumzage uongo.
Ndio.
Hapo sasa ni muda muafaka ya mkurugenzi mwenyewe, tunakuja naye amewasili hapa kabisa, tumekuja na yeye mwenyewe mwenyewe kabisa, mkurugenzi tuko naye hapa. Sasa ni wajibu, tunataka kumpa nafasi mheshimiwa mtukufu hawaone, azungumze na nyinyi, msikie kipi anawaletea kitu kipya. Unanielewa? Ndio. Karibu mheshimiwa.
Badepite ya Bukavu.
Hamjambo wa ndugu. Jambo tena. Kweli kabisa najisikia kufurahi sana tena sana tena sana.
Ndio baba.
Kumbe kwabo mtu ni kwabo mtu.
Ndio baba.
Ushapita baba.
Ndugu Mswahili, tulikuwa tumeshaongea kila kitu, akaniambia ni wakati inafika uende sasa uone batu ubapatie message yenye uko nayo. Ndio maana mimi nafika hapa juu niwaletee message niko nayo. Na message yangu niko nayo ni nini? Mimi najua tunateseka sana bwana.
Ndio baba, ndio.
Tunateseka sana.
Usia pale.
Na mateso yetu inatokana na nini? Shie peke kushie peke.
Ndio baba.
Tunajua nchi yetu ni nchi tajiri sana. Na nchi yetu kwa nchi tajiri sana, lakini shie peke venye nchi hatubenefisie kuutajiri nchi.
Baba.
Asa mie kukia mbele yenu nilikuwa na mawazo yangu. Nikajikutana mimi nasema mawazo mtu aifanyake nini? Aiwazake yeye peke na afanye. Ndio nikakia leta mawazo yenu sasa mbele yenu tuchangia sele mawazo.
Sema yote baba, sema yote.
Na mwele mawazo, wazo yangu ya kwanza ni wazo gani? Hapa kwenye tuko tunateseka sana juu ya to.
Baba kusia pale baba. Pale baba, kazia baba, kazia pale.
Ile to inatusumbua sana na inatutesa sana. Nikaona mie nikipata ile fasi ya kukua député, dolari mimi nirudisha kunona ndesa wakati ya papa mama. Na sikuishia pale. Nikakia jikutana vitu ya matransport. Batu hakuna watu ya mingi wanaanza kwa kulipa gari tena. Jia nini? Transport inasumbua watu sana.
Usia pale baba.
Sasa vile transport inasumbua watu, nikasema mie nikipita ndafanya kila mtu akuwa amezika kutembea mugari.
Baba.
Na haiko ile tu. Kuko sasa kwenye watu wanateswa.
Ndio baba, gusia pale.
Hii vitu sasa ya mareseaux sociaux.
Baba, baba. Sema baba.
Unakutana watu hawaozee itana tena, unaanza kuogopa kuita ndugu jia ngani, jia nini? Unité iko bei.
Baba wangu baba.
Nikawaza hivi, vile unité ko bei, mie nikipita 50 unité na ndio inakuwa 500.
Baba. Baba utapita, unapita unamaliza baba. Baba unamaliza baba.
Kufatana na ile nikawaza juu ya wazee nao.
Bayatima bajane baba.
Wazee abanaonekana habana maana mwinchi.
Tusaidie baba.
Kwacha wazee tunajua kama mwinchi yetu mko vita sana, vita sana. Nafasi kwa kuko vita maana yake watu wanakufa.
Ndio baba.
Na ile kukufa ya watu banaacha watoto bajane na mayatima.
Baba wangu.
Nikawaza juu ya bale nao nikasema mie nikipita ninawafungulishia nini orphelinat.
Yeah! Baba! Ndio baba wewe.
Mie nikipita hamta regretter kitu. Na tufunguke macho maraba.
Muna kama sikupitaka tu ya mbele.
Ndio.
Maevre zangu ziko jenga mabilalo biko tu pale.
Ziko.
Asa hii turu sasa na mimi munipatie ile neema. Na banasemaka mtu aendake kunyumba hivi. Sina mengi ya kusema. Lakini gisi hawezi enda angalia mgonjwa mikono wazi na hawezi enda kanisa mikono mitupu. Kwa wamama yetu, wa dada zangu, nilikia na ile nguo moya moya zilipendwa moya, na kwa baba tutapata ile mai moya moya ile 5000 5.
5,000 5,000 kila mtu 5,000.
Niko député national, niko numero 5. Bananiita Bitaoza vya dunia. Sina mingi ya kusema, lakini mwenye anaweza kuwa na question moya wala mbili anaweza poser mbio mbio, juu kuko vitu vingine nafaa twende angalia watu wengine.
Na mimi niko na question baba. Tunapenda tuulize hivi, ukipita utatujengea, utatudanganya, utakuya saa wengine. Kama utatufanyizia venye na sheta tufurahisha, tutakupatia mavua yetu hapa shibote.
Asante sana kwa swali yako ndugu yangu. Unajua batu yote habakwake sawa. Na kitu inaubishaka batu ni nini? Uko na tu chakula jua na chakula katu au yue. Lakini mimi nabahakikishie, mimi niko mtoto wa hapa na wanasemaka kila kitu inaanziaka Yerusalemu, ndaanzia kwanza kwetu.
Na mimi niko na ulizo baba. Tunafurahia sana kwa maneno yako. Eske hii maneno yote unatuambia kio utatutimizia, kiukweli utatutimizia nayo?
Mtu hawezi itisha batu hivi. Batu yapata hapa, bazazi yangu, bakubwa yangu, baroko yangu, juu ya kuwafanyisha mchezo tu. Nilisema vile juu mimi natumainia, nilikuya mbele yenu juu munipatie sauti zenu, juu niende batesekea na nibatumikie mimi. Ndio maana nawaambia ndawafanyia.
Rema. Rema. Rema.
Ave chéri Richard.
Ah. Wewe nilikuwa nakuita mangapi uko nasikia?
Chéri baba, nafaa kazi. Umeshakutia?
Nilikujia ni kwa leo. Sasa mimi natoka mubitu moko hivi. Mbo unajua gisi vitu viko. Mimi siwezi penda nikubebe huku nikubebe huku nikukokote huku. Mie mtu anabuliaka bulangeti ng'ambo yake. Unasikia? Siwezi bululia bulangeti huku wakati kunyo ndugu yangu yuko, unasikia?
Ngoja kwanza. Kule kwenye unafika kwa mablanketi. Mablanketi nafuate na nini?
Ah, okay. Pale niko na besoin useme Rehema. Pale niko na besoin useme. Chérie, unaka kama tuko mkampanye. Si unaka tunaishi kwa makabila? Makabila sasa, she kabila ya yulu. She kabila ya yulu. Baleta député. Unasikia? Kila kabila inazaleta député, kila kabila inaleta député. Sasa jua ni tusiunge tu mkono, tuko na wetu ndio bitaoza vya dunia.
Nilijua tu kama wewe utasema mwenye nyumba Richard. Nilijua tu kama wewe utasema.
Sasa woko ae kabila zingine zinakuwaka zinaenda ongea ngambo, zinaongea lugha yao, wanapatana mulugha yao na wanamaliza. Jua na shetu tusitie wetu.
Mie sitachagula Bitaoza, niko na député wangu. Njo mama wa mama Hamisa sina makosa.
Inaomba mwenye nyumba yangu tuchagule bitaoza vya dunia.
Bongo yako. Mie kwa Bitaoza, hata ufulana hata ufulamuke, siwezi chagula Bitaoza.
Mimi nasema na mie hivi, mie ndio mwenye nyumba, baba wa nyumba, bitaoza ndio atachaguliwa huko.
Mimi na mimi nasema hivi na mimi mama mwenye nyumba, mimi Bitaoza bongo yako.
Rehema, mimi nilikutosha kwenu, wako nitosha kwetu. Na kisi mimi nasema uchagule député wangu, député wangu anapita mwenye nyumba.
Na mimi sitachagula député wako Richard asea eh.
Wana kani piga kulini wewe? Mimi nilikuwa nasema niko nasema ti, bumbafu wewe.
Mimi sitachagula ule député hata wanze sema lo mpaka kesho sitamchagua.
Wana vya ule député alisema.
Unaona ule deputy alisema tukipita, akipita yeye, yeye akipita, tunekala Ulaya.
Alisema nini?
Unafurahia maisha hivi? Hii maisha nyumba za kupanga unafurahia. Nyumba za kupanga tu. Ah, batoto wetu watasoma kwa bure. Ah, uko hayo wewe, uko sasa mosikie. Mimi nasema hivi, Bitaoza vya dunia no watachaguliwa mpaste ni mtu wa kabila yangu.
Mwapa nikusa mwe nyumba tuko kuu wala mutumwa.
Utatembelea mtumwa.
Mimi na mimi ule député wako sita mchagula chakula tu Hamisa sina makosa sita.
Ile usina makosa yake kule kule. Alipitaka alifanya nini? Niko nakuuliza. Alijenga hata kilalo mkartie.
Mimi sita chakula Bitaoza Richard, sita chakula Bitaoza.
Usiniénerve. Usiniénerve nisikubomoe. Unanijua bien. Unanijua mzuri. Kukupiga lombe kitu. Watoto tatu hawanishangaze. Mimi napasha tu kupiga.
Sita mchagula sasa, sita mchagula.
Tutaona sasa mwenye nyumba.
Odi.
Karibu shanga. Kwana umwe kisi unakube.
Karibu shanga.
Kafyoto fyoto.
Nini? Eh?
Shanga.
Abe.
Kichi.
Eh? Kibia eh.
Shanga.
Abe.
Au yapumuzika. Lakini umwe tuko na fujo. Kama unatukuta tunapandisha masauti, huyu mwanamke anisikie. Rehema anisikie shangazi yangu.
Ndiyo.
Mimi nawaza unaona sisi nenda mtoshea mali mimi. Wewe ulibeba mbuzi. Jua nini sinisikie sasa?
Hakusikii juu ya nini?
Masikio shamba na kichwa.
Ni juu ya nini?
Shanga.
Ah.
Sunake masiku tunaishi mbya makabila. Eh?
Abe?
Tunaishi mbya makabila shangazi yangu.
Vile vyoko asema pale Richard, mimi nishavikatala, siko kule.
Nishakwambia siwezi kuwa nasema na uko nasema bumbafu wewe. Shanga, tunaishi mbya makabila. Kuko kabila ya chini na kabila ya. Sasa mimi nakia mwambia kuhusu kabila yetu ya Yulu. Kila mtu anza kulia ulangeti ngambo yake. Tuko na député wetu wa ile kabila yetu, ile kabila baba yetu shangazi yangu. Ile kabila baba yetu. Bitaoza vya dunia. Alipostule. Mimi nakiambia bibi yangu, tuchagule kabila yetu pour que tuzogee na she mbele. Yeye kuna ananiambia se oh, iko na wake sina makosa, sina makosa. Ule sina makosa shangazi aishapita, ajangata kilalo.
Mimi naanzia kwako Mama Rehema. Mwanamke anakuaga sumize kwa bwana yake. Mwanaume iko mu A na wewe uko mu B. Atakuvunja licho ama anakupasula mkono mmoja na bakia kilema. Mwanamke afanyake rivalité na mwanaume hata siku moja. Hata hii monde yetu ya leo ya Android hapana dada. Unaona? Haiko bien. Mimi naingia sasa kwako Richard. Unasema unachagua député njo Bitaoza.
Vya dunia.
Bitaoza vya dunia.
Ndio mama.
Na ndio vile vinaozaga tu. Sasa shauri yangu kubwa, na wewe unampenda Hamisa sina makosa.
Njo shanga.
Njo député wako, hakuwake na makosa yoyote. Sasa mimi nawapatia ushauri tu. Tusikuwe sabi werewere na turu ya leo. Tufanye uchaguzi wenye kuonekana uchaguzi sahihi. Eh? Wewe utaenda kubitaoza, Bitaoza. Hakuna vile batafanya na hapa ni hivyo hivyo. Juu kila mtu anaenda anafuata mgudo mwingine wa mbele alifanya. Na hapa batafuata vile wengine batufanyia bakina fulani bakina fulani. Bajina sito iweze iko mingi sana. Eh? Mimi nasema tuambie njoo Mungu ndo aingie hapa kati yetu. Atupatie marahaba leo député ule mwenye atatusaidia na sikujua kama niko hapa ni juu ya hao watu wenyewe walinipatia sauti zao. Hapana, sio njo Bitaoza, mimi njo sina makosa. Mungu naleta mafarakana ya bure na wale wote wawili hawatawajua hata kitu moja. Watashibisha matumbo zao watoto wao Ulaya na basi.
Bitaoza na mkabila yetu.
Acha vya kabila mtoto wa kaka yangu. Acha vya kabila. Kabila haijengi. Acha vya kabila tupiganishe mwenye atendeshe nchi yetu mbele. Tuko riche sana Mkongo. Eh? Matière gani tunakosa? Tuko kama na 88 matière Mkongo. Nini mo inatufanana ile matière? Wengine ndio wako naenda kubeneficia kwa ile matière, si wenye nayo hata jina tujulikana. Il faut tucombattre vitu yetu na sisi tuanze kuionea faida yayo. Ndio tumuite Mungu wa mbinguni asimame kwa hii uchaguzi wa leo. Tunadanganyiwa sana. Na hapa tufanyaje kitu?
Shanga.
Abe.
Kubyote vyo unasema vraiment uko dadake na mamangu, lakini mimi sikusikie. Mimi nabakia kumsimamo wangu ya kabila yangu. Siwezi patia mtu mwenye iko damu yangu kitu kyangu.
Nashukuru Richard.
Sawa.
Nashukuru kutokunisikia.
Basi haina problem.
Lakini sipende fujo humu tena.
Fuyo tu. Fuyo haitakuwa tena paske wewe uko sawa babangu mwenye ulifika, lakini nabakia kumsimamo. Bitaoza bitaoza vya dunia. Mimi nakutetea kuba mama, kuba baba, kuba jene. Tunatapigana na bibi yangu juu yako.
Kisha ukie pita. Sio shindo nikumbuka na kupiga mulongea mu matako. Mimi nasema ile mie ndio mimi naisema. Omwani kuvumbishe matako.
Wapendwa wasikilizaji wa Radio Subira FM, inafika muda mzuri wa kusikia matokeo ya election ambayo tulifanya ama vote. Na mbunge aliyechaguliwa ama deputy ni Papa Bitaoza Bya Dunia.
Makuta yangu mingi. Kampani mimi naifanya nashindwa. Hata nishindwe. Si nishapita. Lakini sitakosa kazi ku gouvernement. Basi Mungu aliona vile nishindwe, lakini maposte ziko tu na nitatumika tu mu gouvernement. Mimi najua vile niko siri. Hata kisi mimi nashindwa basi.
Chérie, na mawazo. Uko za nini chérie? Mswahili. Uko huzuni ya nini?
Wewe acha tu karada mke wangu. Acha tu.
Juu ya nini?
Kweli kabisa huyu Bitaoza ambaye unamjua mbunge Bitaoza wa dunia kweli alikuwa atanifanyia mambo kama na haya?
Anafanya
Sikujua kama hii dunia ni hivi. Unajua leo toka wabunge walipitaka tunakuwa miaka mingapi?
miaka 4.
Miaka 4. Leo Bitaoza kabisa ni wakata, yani hata simu yangu apokeaji tena, hata maana hata kupita pitagi ameshaka ni block.
Yesu.
Kweli najituma, najidai kwa namna yoyote hiyo, naimiza watu na wewe unafanya yoyote iwezekanavyo. Kweli leo Bitaoza leo hanijali tena.
Basi baba, achana na vile. Njo vile banakuaka. Aba watu wafanya bangi pita tu awezake kumbuka. Wachane na vile, achana na ile habari ya mahuzuni vile vishesha baba. Niko na surprise. Hey.
Napata kazi nyingine mama.
Achana kwa na vile vya kazi, niko na bonge ya surprise.
Eh?
Unataitwa baba.
Unasema?
Niko na mimba.
Eh? Afanya kwanza hiyo, mbona sikuelewi? Sikuelewi mimi. Unasema aje?
Niko na mimba.
Mimba.
Ndio.
Hey. Unataka yani unakuja kutoneza kidonda kwa kidonda kingine, sio? Uko na nini?
Mimba.
Mimba. Si. Unachanganikiwa ama unafanya nini?
Hapana.
Uko na mimba wewe uko unaniambia mimi hivi? Kadada. Mbona sikuelewi? Yaani utakuta tu kila mwaka mimba, kila mwaka mimba. Uko na akili ama una akili wewe? Hivi unajua hivi nikuulize kwanza wewe kadada. Kwa wewe utakuwa mwanamke wa namna gani wewe mwanamke gani kila mwaka kuzaa, kila mwaka kuzaa? Wewe una pesa kwa nini Ya kulipa watoto shuleni. Hapa kodi tu sasa hivi nataka kuisha. Kazi sina. Eti unaambia tena niko na mimba, niko na mimba, niko na mimba. Mimba ya nani wewe?
Yeah.
Subiri sasa. Subiri. Hapo hapo subiri. Sasa nimekwambia, hebu nyanyuka, sikia nikwambie. Hivi unafikiria katika hii nchi yetu kuna kwa shule ya bure wewe? Kuna kwa shule ya bure. Sasa kila siku mimba, kila siku shika. Babu wewe. Toka, toka huko babu wewe. Toka hapo. Toka, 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 toka. Nani toka hapo babu wewe. Mama Biza. Ah, nimeona kabisa hapa kwako nimefurahia.
Njoo, njoo nyumbani hapa baba.
Naona hapa kuna hewa nzuri, sijui nikwambiaje.
Njoo kunyumba kabisa hapa.
Maana mimi nimefurahia sana hapa.
Jisikie huru, jisikie huru kabisa hapa ni nyumbani. Sasa unajisikia unakuja tembea.
Lakini nitapendelea baada ya wiki nakuja, baada ya wiki nakuja kuona, basi nafurahi sana kabisa. Mama Biza, kiukweli mimi nilikuwa nataka kuomba ushauri fulani hivi. Maana nilikuwa na haja nifanye business moja fulani fulani hivi. Nilikuwa natoka hapa kwetu naenda nje za nchi. Alafu nachukua vitu fulani fulani, alafu nakuja kufanya biashara hapa. Kwa nataka kulingana na kuonaga hali yako, unaweza kunipa mafikira moja fulani.
Ah, ni kitu kizuri sana. Unaona nchi ya leo haiombi kuregea na kujiacha nyuma. Ukifanya hiyo vitu hata na mimi ndiwezi penda tuungane na wewe. Kwa kuwa mimi niko na watu wengi sana wenye mimi najulikana nao, nazoeshanaga nao, vya hivyo. Na mimi ndiwezi penda hata mwayo kampuni yako unaniweka na mie.
Ah, nitafurahi sana mama.
Naona depuis bwanangu akufe. Mwe mkisema na mwe mnaniachilia hivi mnanijua hivi sasa vile unakia kunitembelea hapa. Nashukuru sana. Ndio.
Unajua kiukweli mama Biza, mimi Mswahili, mimi nakuwa mtu wa watu. Na mimi napendaga wa mashauri ya mama kama nyinyi, wakati nimepata mashauri kama nayo.
Karibu.
Jambo shanga. Shanga, hakuna vya kupoteza. Hapa naikala pembeni ya kipumbavu.
Basi na kwa
Kipumbavu ya Mswahili. Huyu anakuwa mnataka kugombana na bibi yangu.
Karibu.
Shanga, kama bibi yangu alinileta hapa hivi, nijua kukulomba msamaha, nilimkosea.
Abe.
Kumbi haina maana kukorogana mu bunyumba juu ya mapumbafu yenye ko na postile. Leo wala kesho batapita bana basahau nyie. Shanga, mimi nashukuru Mungu sana. Kama unasikiaka Mswahili, njo Mswahili umo uko naye hapa kwako.
Hey!
Huyu ndio inatuma mie na bwanangu nyumba inatatanishia.
Biko tunatakia maisha yabo kule mbele, batoto yabo Bulaya, bandugu yabo Bulaya. We ni Nyamugo, we ni Carrefour, bo biko tunazungaka mu Bulaya. Njoo shangazi yangu. We ni dadake na babangu, nihurumie. Mimi nakia kulomba msamaha kisi shangazi yangu, nisamee. Sina tena maana kufata neno za hizi pumbafu. Nisamee shangazi yangu.
Mie nilimwambia ule bwana mweko pale ule mishari akusikiaka mpa karibu mnyumba ishie bitaoza.
Si mimi ndio nilikia kuwashauri. Si mimi ndio nilipiaga ile chupa zenu msilete fujo. Hapa ni watu wa kusumbuana. Baba kumbe ndio mdanganya wenzenu. Hapa tunakuwa watu
Shanga, pardon kwa nitamuuliza. Huyu alikuwa anatetea député Bitaoza. Muangalie kwanza gisi anasamuka ye peke saa hii. Anakosa iko nanuka ngombe. Sasa baba, Mswahili. Mswahili, weka Mswahili we. Sasa unakuwa mpole, pumbafu. Shia.
Mama, laiti ungejua basi. Mimi ni kama nyinyi mama, mnielewi.
Ah. Ah.
Laiti mngejua.
Alikutobola na weye.
Maana huyu ambaye mnamzungumzia huyo mbunge Bitaoza huyo.
Shindano ya maji. Ah.
Maana hata simu yangu mama hapokei.
Voilà, unasikia?
Nikimpigia simu anakataa, ameshani block.
Masomo itakuwa bure. Gratuité wapi tuko tunaishi hapo? Gratuité wapi tuko tunaishi hapo Mswahili?
Shii tu atumpokele makuta.
Richard, pardon.
Muko tupatia 5000 francs. Kumbe ndio miaka 5 ya kututesa ti.
Richard.
Ah.
Sasa unasema na bibisha ndugu anafanana kuvimba tumbo.
Kale ka député kale kabitaozo kikaona siku mitandao tumbo imikulu bina banana.
Vraiment mimi nafurahi sana tena kuwaona. Unajua kama vitu tunawaziaka iko ndio vinakuwaka. Vyenye viko kule kungazi ya yule ni vingine vingine. Lakini wakati tena nafika yashie tena kuungana tena mkono.
Unasema ufyofyoto mfyoto. Tena unakuja nani ndugu yako kwa mshi?
Vous savez quoi, je suis autorité quand même.
Munazania tunabogopaka.
Eh, monsieur, tu restes avec moi.
Munazania tunabogopaka. Hakuna
Tu restes avec moi.